Subiri nikukatie. Eti. Hapo unaweza ukala.
Asante. Na hiki hapa hiki natumia tena.
Yote unakatia maana ukitaka kula.
Hivi bosi wangu leo umeamua nini? Umeleta sehemu nzuri kweli yani.
Hujaipenda?
Hapana, nimeipenda sana tu. Maana sijawahi kuja yani sehemu, yani sijawahi kutoka yani kwenda sehemu nzuri kama hizi. Yani toka nimezaliwa. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Viki.
Abe.
Mimi nafurahia sana uwepo wako. Toka umekuja nyumbani kwangu kidogo amani imepatikana. Na hata sasa mke wangu hayupo, lakini kuna huduma ambazo nilipaswa nizipate kwa mke. Kidogo najitahidi. Ila sina maana hiyo ambayo unaweza kumaanisha wewe.
Hamna bosi wangu, mimi sijamaanisha kitu chochote.
Mara nyingi nilikuwa napenda kuja na Tina hapa. Kwa ni sehemu yetu, yani viwanja vya nyumbani kwa kifupi.
Sawa, huwaga nilikuwa na enjoy sana maana sehemu nzuri sana. Nimependa sana wale wanyama wa pale wale wanaotematema maji. Nitamani kama niogelee vile.
Wale sio wanyama. Zile ni sanamu tu ambazo zimejengwa pale. Unaona yale maji yanatoka, ile ni bomba ndio yanatoa yale maji.
Alafu na pale alipokuwa wanaogelea wale watoto kile kisima kina maga.
Ndio swimming pool.
Pool si na nini bosi wangu, zile pool si na nini unasikiaga ni mpira.
Yale ni mabwawa tu ya kuogelea. Unaweza kutengeneza nyumbani ama hotelini yanakuwepo. Sio visima vile.
Nimepapenda kweli yani.
Sana eh?
Kelvin.
Shikamoo.
Shikamoo.
Na maongezi na wewe, nakuhitaji nyumbani.
Bosi, kwani yule ni nani?
Yule ni mkwe wangu, babake Tina. Naam baba, nimeitikia wito.
Kelvin, mimi nimekuita. Kilichokuitia kupitia mwanangu Tina. Hakika ulipokuja kumchukua hapa kwangu ulikuja kwa utaratibu, lakini ulichokifanya sijapata kuamini. Unamrudisha mtu kienyeji, yaani kama mtu hana kwao, yaani unamtupa tu. Ni kweli ulipomchukua ulimchukua kwa staili hiyo?
Kwa upande huo ni kweli nimefanya makosa mzee wangu, na naomba unisamehe sana, ila kama binadamu nilishindwa na ustahimilivu, nilishindwa kuvumilia matukio ambayo alikuwa akinifanyia mwanao.
Nikaona ni bora tu nimrudishe, yani nimtoe kwa staili ile kuliko kuendelea kung'ang'ania kuwa naye afu baadaye nije nifanye tukio ambalo huenda lisingekuwa zuri. Samehe sana babangu.
Hivi ni jambo gani ambalo alikutendea labda ukashinda tu kuvumilia kidogo, hata simu ungenipigia kwamba bwana baba aliko hili hili ili tuone jinsi gani ya kulifanya, ukachukua jukumu la kumfukuza mwanangu. Tena unamfukuza kama mbwa. Afu na tetesi za chini chini kwamba una hati yake unatembea na dada wa kazi.
Ah, hamna mzee wangu, hakuna kitu kama hicho. Huo ni uongo tu na mimi naamini kabisa kwa sababu yeye anajua amekosea na ndio maana anabumba uongo mwingi sana kunisingizia mimi. Ili mradi mimi ndo nionekane nilofanya makosa. Ila kiukweli Tina ndio mwenye makosa. Mimi nimejitahidi sana kuishi naye kwa hali yake ile ile ambayo alikuwa nayo. Yaani baba, kuna vitu vingine hata ni aibu kuviongea mbele za watu. Kwa sababu kiukweli kwenye nyumba yangu mimi nilikuwa kama house boy au kama niseme kama mimi ndo mwanamke nimeolewa. Ndivyo nilivyokuwa naishi na mwanao.
Kelvin, ndio unajitahidi kujitetea ionekane kwamba wewe huna makosa. Lakini kama pangelikuwa na dosari kama hizo, wewe una mzazi wako ulijaribu kumwambia?
Hapana, sijamwambia chochote.
Sasa ulikuwa unatengeneza nini?
Mimi sikutaka mambo ya familia yangu yawe linked, kila mtu aweze kuyajua.
Sasa unahisi hapo umejenga umebomoa? Kweli kama ungekuwa unataka kutengeneza, ungemweleza mama kwamba mama liko hili hili. Ungeona kwamba je, mama angefanyaje katika hilo. Lakini wewe kama kumfukuza mwanangu kaa kijakazi, sijui niseme kama mbwa gani sijui. Kwa kweli umenikera sana.
Mimi mzee wangu mimi nafikiri tu nisamee katika hilo kwa sababu nilighafilika, nilikuwa na hasira.
Sawa, lakini yote kwa yote hatima yake ni nini? Mwisho hili jambo wewe kama wewe hatima yako ni nini?
Kwa sasa hivi baba, mimi nafikiri ningepata break kidogo nipumzike haya masuala ya ndoa. Nafikiri siko sawa kuingia tena kwenye haya mambo.
Unasema hivi Kelvin, umemchukua binti yangu, umemtumia, leo unanirudishia, si ndio hivi? Hata subiri nimpigie simu mama yako.
Kevi,
Naam mama.
hichi nilichokisikia ndicho chenyewe au?
Ulichokisikia mama ndio ukweli.
Kwa sababu zipi?
Mimi nafikiria ndoa imenishinda mama.
Kevin mwanangu, hivi unaongea kwa akili zako timamu au unakurupuka? Sikiliza nikwambie, nakuuliza kiustaarabu, nilichokisikia ndicho chenyewe au ni kitu gani? Kwanza umepata wapi hiyo maamuzi ya kufanya kitu bila kunitaarifu?
Lakini mama, kiukweli uvumilivu umenishinda. Yule mwanamke maeneo anayonipitisha mimi sidhani kama nastahili kupita katika njia kama zile.
Maeneo gani?
Mama, nimeshakuhadisia mara nyingi sana matatizo ya yule mwanamke.
Pamoja na kunihadisia, huwezi kufanya maamuzi bila kunitaarifu na wala bila kuniambia mimi. Umenielewa? Nilishakwambia yule binti ni mtu mzuri, hana shida, hana matatizo. Kevin mwanangu, eh? Unataka kumaliza wanawake? Sikiliza nikwambie, ndoa nyingi watu wanaishi wanavumiliana. Usione majumba yamejengwa hivi, nani anaficha siri? Sasa wewe kitu kidogo unaacha, utaacha wangapi? Kijana bado mdogo. Mdogo sana. Unataka kuacha uoe tena, uache uoe tena. Hivi una akili timamu wewe?
Sikiliza nikwambie, hayo maamuzi uliyofanya ni ya kwako, lakini sio ya kwangu.
Lakini mama, yule mwanamke mimi ndo naishi naye. Matatizo ambayo ananisababishia mimi ndo nayejua mama. Sehemu anazonipitisha mimi ndo nayezijua mama.
Unataka kupitishwa. Kama mwanamke ana matatizo, chanzo ni wewe.
Sasa mimi nakosa gani mama?
Sikiliza nikwambie, mwanamke ni kama mtoto, anahitaji kulelewa. Sasa kama wewe huna malezi na mkeo, anafanya vitu ambavyo unaona kama wewe anakukosea, eh? Hivi kweli kama ungekuwa unakaa naye unambembeleza, unamuhendo, unamwambia kila kitu, angekuwa anakufanyia vitu ambavyo unavisema wewe. Kwanza ni kitu gani hicho ambacho kisichosamehewa ghafla tu na kumfukuza?
Mama wewe hujui tu tabia za yule mwanamke mama. Wewe hujui tu ndio maana unaongea hivyo. Mimi nimeshamvumilia sana, nimeshamuelekeza sana. Kila ninapomuelekeza ndo analirudia lile lile.
Ila wewe unachokifanya upo sahihi. Nilikuwa nakusikiliza kama utaniambia ukweli ambao unasemekana. Haya, huyo msichana wa kazi naye imekuwaje?
Sasa msichana kazi anahusika nini tena kwenye hili jambo? Mimi najua mama ameshakujaza maneno huko na mara nyingi wewe huko upande wao. Mimi najua tu.
Kevin, wewe ni mwanangu wa pekee. Siwezi kumpendelea yule binti nikakubana wewe. Sijui unanielewa. Nadhani unanijua vizuri tu. Sinaga upendeleo. Wewe utapokunikosea lazima nikwambie ukweli. Hata yeye akinikosea namweka chini kama mwanangu, lazima nimwambie ukweli. Lakini hata unafanya vitu vya ajabu, ukiuliza yule ni mtoto watu katoka huko nikupendelewe kwa sababu ndio mtoto wa pekee yangu. Hilo halipo. Tena futa kabisa. Mamako sipo hivyo. Hayo maamuzi uliyoyaamua sihitaji kuyasikia katika masikio yangu wala kukaa nayo rohoni mwangu.
Lakini mama mimi bana, mimi siwezi tena kuishi naye yule.
Sawa? Kwa hiyo kama umemfukuza basi na wewe nakufukuza. Utoke hapa.
Mama mimi unanionea bana.
Nakuonea kitu gani? Nakuonea nini? Nakuonea nini? Kwanza umenikosea. Mimi yule binti ndio nimekuletea mimi, nimemchunguza yule binti kuanzia katika familia yao. Nimeona hana shida. Na kama linakutokea tatizo unaniambia. Na sio unafanya tu maamuzi ambayo wewe unaamua kuyafanya. Hivi kwa nini unataka kunitia aibu? Ndoa ina muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6. Yamenikuta mimi. Basi kama ulikuwa hutaki kuoa ungeniambia.
Lakini mama,
Lakini nini? Yule binti anarudi hapa nyumbani.
mama mimi bana, mimi hamna bana.
Hamna. Hakuna cha hamna, hakuna cha nini. Nahitaji yule binti arudi hapa haraka iwezekanavyo. Mimi ndio mimi ndio mwenye maamuzi. Sawa? Mimi siwezi kukuletea mwanamke ambaye hafai. Kwa tayari umeshadanganyika huko. Mwanangu, mabinti wanazaliwa kila siku na kila siku wanakuwa. Utaona wazuri wazuri na wazuri. Sikiliza nikwambie. Nawapigia simu sasa hivi. Sasa hivi wanakuja hapa.
Sasa mama, kuna lazima gani ile jambo kulifanya leo?
Ni lazima, lazima waje. Sikiliza nikwambie Kevin, sing'oi mguu wangu hapa bila kuona mkeo amefika hapa. Heshima ya nyumba ni mwanamke. Sijui unanielewa? Sasa hivi nawapigia simu.
Ni mama bana.
Mzazi mwenzangu. Nadhani ile jambo tangu lilikotokea mpaka hapo lilipofikia, nadhani sasa linaenda kwenye mwafaka. Kwa hiyo sijui kwa upande wako ulikuwa unataka kuzungumzeje?
Na ndio maana nimewaita. Nimewaita ili jambo tuliongelee liishe.
Ndio.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Nataka liishe hili jambo kabla sijaondoka hapa. Na ndio maana niliwasisitiza kwenye simu, naomba mje. Kwa sababu najua yani siwezi kusema sana. Haya yapo. Kama vikombe kabatini vikikaa vinagongana sembuse watu wakikaa pamoja. Lakini sio kufikia hapa.
Ndio maana nimeliita, nimewaita ili tulisuluhishe limalizike. Sawa wanangu?
Ndiyo mama.
Labda kwa upande wa baba mkwe wangu, yaani sijajua, lakini mimi nilikuwa naomba umpokee, wewe ni mwalimu. Sawa eh? Mimi nilipomlea mwanangu mpaka hapa alipofikia, wewe palipobaki ni pa kwako. Anapokosea unamrekebisha. Eh? Magomvi ndani ya nyumba ni ya kawaida, huwa yanatokea lakini yanaisha. Lakini sio suluhisho. Tatizo likitokea unamfukuza mke wako, sio hivyo. Fanya tu yaishe, muishi kama zamani.
Lakini baba,
Lakini nini? Lakini nini? Mbona unataka kunitia aibu, Kevin? Una haya wewe. Watu wazima wanapokuwa wanaongea unatakiwa usikilize kwa makini. Tena unaanza lakini. Ndoa miezi 6 mwanangu, huna haya wewe. Mbona unataka kunitia aibu? Unachukua tabia ya nani? Mbona mimi mama yako sipo hivyo? Eh? Nimeishi na baba yako. Sijawahi kwanza kuwekwa kikao kama hivi mpaka ameingia kaburini. Haya, mambo haya unayapata wapi? Unaiga kwa nani? Sitaki kusikia lakini wala nini.
Sawa mama, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Baba, mama, mi kuna kitu tu nataka niseme. Mi nampenda sana mume wangu mpaka nimeamua kuolewa, basi najua nampenda kiasi gani, na pia nimekubali kuvumilia shida na raha. Kevin mume wangu, naomba sana nisamehe. Mimi ni mwanadamu, pia nina mapungufu yangu. Nisamehe sana mume wangu, na kuahidi haitojirudia tena mbele ya baba na mama. Na kuahidi hilo.
Mimi nimekusamehe. Na sio kwamba mimi nimekufukuza kwa sababu sikupendi, hapana. Ila kwa sababu ya tabia zako zilishindwa kuendana na mimi. Naomba uniahidi mbele ya wazazi wetu hapa kwamba hautorudia tena yale ulikuwa unayafanya.
Ahidi kitu gani? Kwani we huna mapungufu? We huna mapungufu mpaka ukamwekea mwenzio roho juu? Anakuahidi kitu gani? Mbele ya sisi maamuzi ni ya kwenu nyinyi. Sawa? Mnaweza mkatoa ushahidi mbele yetu na mkifika ndani kama hamtoelewana hamtoelewana. Kila mtu awe mwalimu wa mwenzie. Sijui mnanielewa? Hata wewe una ya kwako hujakamilika, na wala hakuna mkamilifu hapa chini ya jua. Sawa?
Sawa.
Ninachotaka watu muishi kwa amani, kwa upendo. Eh? Leo hii mwanangu unataka kumtia mwenzio mikosi. Eh? Haya, na wewe pia mwenyewe unajitia mikosi. Hata ukienda kutafuta mwanamke mwingine, kaoa miezi 6 kaacha, nani atakukubali? Babangu, nakutegemea na kuamini. Hebu simama.
Labda kuna jambo nataka alizungumze la muhimu sana, tungejaribu kumsikiliza. Hebu ulikuwa unataka kusemaje?
Hayo.
Mimi nilikuwa nataka tu aniahidi kama hatorudia tena tabia zake.
Sawa mume wangu, mimi nakuahidi, ila kuna kitu ambacho nataka nikuombe. Mimi nataka huyo mfanyakazi aondoke humu ndani.
Ah.
Au mama unasemaje?
Yaani kwa hilo swala haliwezekani. Yaani hilo swala mtanisamee, hilo swala haliwezekani kabisa.
Kwa nini haliwezekani? Kwa hiyo mtu ambaye anataka kugombanisha mahusiano yenu, anataka kugombanisha ndoa yenu, unamng'ang'ania wewe wa nini?
Mama yule anataka kugombanisha vipi? Anataka kutugombanisha vipi? Mbona mnamuonea mtoto wa watu? Amekukosea nini?
Hivi kwani hawezi kupata mfanyakazi mwingine? Si unaweza ukamleta hata house boy?
Ni sawa mama unachokisema, naweza nikamleta hata houseboy, lakini kwa tabia za huyu naweza nikawa nimemletea mme mwingine ndani mimi.
Tabia za huyu na mfanyakazi zinaingiliana vipi? Au wewe kwa nini unamng'ang'ania yule binti?
Mama, cha kwanza kabisa sina sababu ya kumfukuza. Hamna kosa lile nifanyia. Akifanya kosa kweli ikaonekana ni kosa, basi ataondoka.
Lakini jambo la pili mama, yule mwanamke anajituma sana humu ndani. Anafanya kazi, wewe unakuta hii nyumba safi, ni yeye huyo. Huyu hawezi hata kuinama kupiga deki.
Mama ni muongo, ni mimi hapa mama.
Wewe ushawahi kufanya usafi lini kwenye hii nyumba wewe? Wewe sio unaniambia mimi ndo nipike chai mimi?
Kevi, hebu acha uongo basi.
Mimi muongo. Namuona. Namuona.
Lakini Mkwe, kama tatizo ni huyo mfanyakazi, kwa nini msimuondoe huyo mfanyakazi?
hayo yaishi.
Mfanyakazi haondoki baba. Yeye arudi tu ndani basi, lakini mfanyakazi haondoki.
Sasa uone kama huyo ndio chanzo cha ugomvi wenu.
Chanzo ni yeye mwenyewe na tabia zake, huyu abadilike jamani.
Mama, si unaona mwana anipendi.
Hebu tulia. Tulia mwanangu.
Mnafiki.
Tulia. Tulia. Hebu tulia kwanza. Hebu nyamaza.
Mama, mimi inaniuma sana.
Hebu nyamaza, tulia kwanza.
Nyamaza mwanangu.
Mama, hapa tujadilini kuhusu swala la yeye kurudi ndani jamani.
Haya yanaisha.
Mimi nafikiri hilo swala tumeshalimaliza. Wala mfanyakazi hilo naomba tuachie sisi wenyewe.
Mimi naona tumalizane na hili swala. Mfanyakazi wao ndio alimleta na wao ndio watakayemtoa. Hilo mimi sitaki liniumize kichwa. Kilichokuwa kinaniumiza kichwa huyu kutokuwepo hapa ndani.
Arudi.
Amini kwa sababu amerudi, hiyo atamalizana wenyewe. Maana naona kama vile anataka kutuchanganya tu hapa.
Hilo la kuhusu wafanyakazi wa ndani au mtajadiliana nini? Madamu mmeshakubaliana, mnarudiana, mnaishi tena kama zamani, basi amesha.
Sawa.
Ila mwanangu naomba tafadhali.
Sawa, ila mwanangu hey.
Kama uliokuwa unayafanya nyuma, sihitaji kuyasikia tena. Naomba msikilize mumeo.
Na mimi pia sihitaji tena nije nione tena nimekaa kikao kama hivi. Hii ni mwanzo na mwisho.
Sawa baba, sawa mama, tujikwaya.
Sawa.
Ah, kaka. Samahani kwa kuchelewa, kulikuwa kuna foleni sana.
Usiwe na wasiwasi. Sawa. Na mzigo wangu hapa. Hii ni zawadi ambayo nimemnunulia mke wangu. Unajua kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tumekwazana kidogo na akawa ameondoka. Sasa hivi amerudi nyumbani. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nikimchukulia kizawadi kidogo hiki kama surprise.
Basi sawa.
Nampenda. Lakini nahisi sitachelewa nyumbani, kwa hiyo unaweza ukampelekea.
Basi sawa, nitakufikisha tena haraka iwezekanavyo.
Take care. Hakikisha mzigo unafika salama.
Basi sawa.
Asante, mimi nishamaliza.
Haina shida, karibu tena.
Hapo endelea kazi.
Poa.
Hapo bye.
Haya.
Mambo vipi sasa?
Salama, habari za asubuhi kaka.
Asante sana.
Karibu.
Samahani. Big Boss Madam Tina yupo?
Yupo ndani bila shaka, yupo chumbani kwake.
Oh, maana kuna mzigo hapa ameniagiza nipelekee.
Ah, sawa, haina shida, ingia tu.
Hapa.
Haya.
Mke atafutwi, mke anakuja mwenyewe. It's Kelvinkhan again, daktari. Leo nataka nikupe fact moja. Wewe kijana mwenzangu unanitazama hapa. Mke au mume atafutwi, ila huwa anakuja mwenyewe. Katika muda mchache ambao nimeyajua mahusiano au nimeyajua mapenzi, nimejifunza kuwa mke atafutwi. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza kusema muda wangu kwa sasa unaridhisha mimi kuwa na mke, kwa natakiwa nitafute mke niweze kuoa. Unaona eh? Hili linakuwa ni tatizo kwa vijana wengi sana, kwa sababu mara nyingi huwa wanakutana na wanawake ambao sio wake. Unajua kuna mke na kuna mwanamke wa kupita, ni vitu viwili different. Kwa mfano, umekutana na mwanamke, mmeanzisha mahusiano yana zaidi ya miezi mitatu, na hiyo miezi mitatu yote mkitaka kufanya sex lazima uende naye nyumbani kwako, na mnapomaliza sex mwanamke atanyanyuka na kuondoka, hata kutandika shuka linamshinda. Mwanamke ndani ya miezi mitatu yote amekuja kwako, kuna rice cooker, kuna gesi, kuna fridge, kuna sijui matakataka yote hapo, lakini hata siku moja hajawahi kuambia baby, naomba pesa ninunue mboga nipike. Unaona tatizo hilo? Kwa sababu ni mwanamke ambaye ni wa kupita, sio mke. Mke ni mwanamke ambaye ukienda naye kwako siku ya kwanza tu utaziona aksheni zake. Mke wa kweli ama mwanamke anayepaswa kuitwa mke, atakapofika kwako atapika, atafua, atatandika shuka. Hiyo ni mbinu ya kwanza ya kumgundua huyu ni mke ama huyu ni mwanamke wa kupita. Sasa tatizo linapoijia kwa vijana wengi au kwa watu wengi, pale wanapoenda kuoa mwanamke ambaye sio mke. Naweza nikupa mfano mdogo. Kuna jamaa mmoja hivi alikutana na mwanamke, siwezi kumtaja jina, ni jamaa yangu. Alikutana na mwanamke akamuapproach, na wakati anapomuapproach silaha yake kubwa ilikuwa kwamba ninataka kukuoa. Yaani unajua unaweza kaenda kumfuata mwanamke ukamwambia mimi nakupenda, ukampa fakti zako, mwanamke akakuelewa bila kutaja neno kwamba mimi nakuoa ama nitakuoa. Na kweli jamaa hakuwahi kuishi na yule mwanamke wala hakuwahi kujua mapungufu ya yule mwanamke. Moja kwa moja akaenda kutoa posa na kuoa. Baada ya kuoa maisha yao yakaenda, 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 wakafanikiwa kupata familia. Kilichokuja kutokea mwanzoni, unajua waga wanaume tunavumilia madhaifu ya wanawake, na ndio maana unaweza ukaishi na mwanamke kwa miezi miwili mitatu, anakuja geto kwako, anaondoka, kufua afui, kupika apiki, kuosha vyombo aoshi, yani anakuja tu kama mwanamke wa kununua, yani kwamba kaja kamaliza kilichomleta kaondoka. Tunavumilia kwa sababu akimaliza mambo yake anaenda kwao, unapata muda wa kupumzika. Sasa zile tabia ukimuoa mwanamke ukaanza kuishi naye, unalala naye, unaamka naye, afu akawa na tabia kama hizo, ni ngumu sana kuvumilia. Na ndio maana kwa sasa hivi ndoa nyingi sana zinavunjika. Watu wanaoana asubuhi wanaachana jioni, kwa sababu wengi wanatafuta wake ama wanatafuta waume, wamesahau kwamba mke wa kweli ama mme wa kweli huwa hatafutwi, anakuja mwenyewe tu. Yeah, it's me Kelvinkhan, daktari. Endelea kunifuatilia, utapata fakti nyingi zaidi ya hizi.